Bado nashughulika na wanafunzi wa vyuo vikuu hapa nchini Tanzania na bado niko UDOM na kutana pia na brother hapa. Habari yako?
Aise, salama kabisa ndugu mtangazaji.
Unaitwa nani?
Naitwa Kelvin Moshi.
Kelvin, wewe umesikia kuhusiana na kampeni kabambe ya uhifadhi na usafi wa mazingira?
Ndiyo, nimesikia na leo pia nimebahatika na nimepata nafasi ya kushiriki pamoja katika uzinduzi wa mkakati maalum ambao ni kwa ajili ya taifa zima. Kiukweli ni jambo jema na ni la kupendeza kwa nchi yetu. Nimshukuru sana Mheshimiwa Makamu wa Rais ambaye chini ya ofisi yake ameweza kumoderate na coordinate swala lote hili na leo limezinduliwa, ambapo pia tunategemea kulitamatisha hapo kesho.
Vipi wewe umejipangaje kama mwanachuo kuhakikisha kwamba mazingira chuoni kwako na maeneo mengine mengine yanakaa vizuri?
Kwanza kiukweli nimefurahi na nimefurahi sana, lakini sambamba na hilo niseme tu kwamba taifa letu linaongozwa na vijana walio wengi sana. Kwa hiyo idadi kubwa ya watu katika nchi yetu ni vijana, na kwa sababu ni vijana, basi inabidi tu play part kubwa sana katika kuhakikisha kwamba mazingira yetu tunaweka katika hali iliyo safi na salama zaidi kwa ajili ya watu kuweza kuyafanya kuwa endelevu kwa ajili ya kizazi kijacho. Hivyo basi sisi kama wanachuo na mimi kama mmoja ambao nimepata nafasi ya kushiriki siku hii ya leo, nitakuwa balozi mzuri kwa wenzangu kuwahimiza ili na wao pia waweze kuwahimiza hata na wengine, iwe ni kwa nchi nzima, kwa sababu naamini nguvu ya vijana ni nguvu kubwa na ni nguvu ambayo inaweza kuleta mapinduzi na mabadiliko. At least basi kila mmoja kwa nafasi atakayoweza aweze walau kupanda at least kwa kiwango cha chini sana, walau miti mitatu mitatu, miche mitatu mitatu katika maeneo tofauti tofauti ya nchi yetu, ili kusudi tuweze kufikia lengo ambapo tunataka kutengeneza mazingira ambayo ni endelevu kwa kizazi kijacho.
Unadhani kwamba mazingira ya vyuoni yanahitaji kuwa na mazingira yaliyo bora kwa manufaa ya ufaulu wa wanafunzi?
Ndugu mtangazaji, mazingira ya vyuo na mazingira ya sehemu yoyote ile yanahitaji ubora wa hali ya juu na usalama pamoja na usafi ulio mkubwa, ili kusudi kuhakikisha kwamba kila kitu kinaenda katika hali iliyotarajiwa, kwa sababu mazingira ndo kila kitu. Kama hatutaweza kuyatunza mazingira yetu, tunategemea kwamba watu wanaoishi katika mazingira husika basi hawatakuwa na afya zilizo njema. Vile vile pia watakuwa ni watu ambao wanaishi maisha ya wasiwasi, kwa sababu huwezi ukawa unafanya kazi kwa ufanisi au unaendesha shughuli zako katika hali ya ufanisi ikiwa mazingira unayoishi si salama wala sio rafiki kwako. Kwa hiyo basi mazingira kwanza, ili kusudi kila kitu kiweze kwenda katika hali inayotakiwa.
Nakushukuru sana.
Nashukuru pia.
Tuungane na wanachuo kutoka UDOM kuweza kuhakikisha kwamba tunapanda miti katika maeneo yetu. Huu ni wito kwa vyuo vyote Tanzania, iwe ni vyuo vya kati hata vile vyuo vya elimu ya juu. Hii ni JEL TV, sisi ni mabalozi wa mazingira Tanzania. Wewe je, miti mitatu inatosha kwa kuanzia. Bye bye.